E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, enjo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini tuko live bwana, Young African dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela kutokea pale Mbeya. Mambo yako vipi? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili uone maajabu yanayopata kuendelea. Watu wanaenjoy kweli kweli. Mzazi wako ama mlezi wako amekulea, je, anapolala pana usalama mzuri na mvua ikinyesha, ama anasubiri inyesha kinge panapovuja? Sasa kama ni hivyo, fanya maamuzi mapema. Na wewe pia kama umejenga kule kwenu nyumba inaloa itakuja kubomoka bwana, iezeke vizuri wakati unajipanga kuimaliza na mambo mengine.
Kabisa.
Hivyo ndivyo ambavyo tunakwambia. Bana Katalambula Yusufu na Kadege Master.
Sijasikia namba ya simu.
Mm. Namba ya simu.
Sijasikia namba ya simu.
Kwa ajili ya watu wanaohitaji mabati.
Mabati watakupataje sasa?
Namba ya simu ni 07
07
07
15
15
15
18
18
18 66
66 72.
66 72
Ni 0715
72.
07 15
0715
18
18
18
66
66
66
72.
72.
72.
Hapo tuko vizuri.
Hapo tuko vizuri.
Hapo sasa tuko sawa.
Bana, kilichotufanya tukutane na tuzungumze nyakati hizi, tuko live kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, wagonga nyundo hawa ama majelajela kutokea pale Mbeya.
Ndio.
Mchezo uko live muda huu tunapozungumza, mambo mazito kweli kweli.
Ndio.
Nianze na wewe Katalambula Yusufu, kabla sijasikia pia mawili matatu kutoka kwa Kadege Master Shibobo.
Yes. Yep.
Utuambie Katalambula Yusufu, ni mchezo wa namna gani kwa upande wako na nini hasa ambacho tunakitarajia kukitazama kwenye dakika zote 90 na zile chache ambazo waamuzi wataziongeza kwenye mchezo huu wa leo?
Ukiangalia kwenye makaratasi ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili, timu ambayo imepoteza matumaini na timu ambayo ina tuseme inajipigania ili kuweza kuchukua ubingwa, kwa maana Young Africans wakiwa na pointi zao 38 wanaongoza ligi, akicheza na Tanzania Prison akiwa na pointi 13 tu, wapo nafasi ya 15, kwa hiyo wa pili kutoka mwisho.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Young Africans wanaenda kukutana na timu dhaifu katika ligi ya NBC Premier League kwa msimu huu, dhaifu katika ligi ya NBC Premier League msimu huu.
Yes. Timu? Sawa Katalambula,
Timu Zoful Hali, timu Kibonde, timu Mieyusho, timu ambayo isipojiangalia inaenda kushuka daraja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mechi tano za mwisho za Young Africans amepata ushindi mechi mbili na ametoa sare mechi tatu.
Yes, dakta.
Wakati huo Tanzania Prison mechi zake tano za mwisho amefungwa mechi tatu, sare moja na amepata ushindi kwenye mechi moja.
Yes, dakta.
Ukiangalia mechi 10 za mwisho ambazo wamekutana Young Africans na Tanzania Prison, Young Africans ameshinda mechi 9, wametoa sare mechi moja. Tanzania Prison hajui ushindi kutoka kwa Young Africans. Lakini moja ya mechi ambazo pia huwa zinazalisha magoli kwa sababu mechi 6 za mwisho zimezalisha magoli 20. Kwa unaweza ukaona kwamba kwenye hayo magoli 20, Tanzania Prison yeye amechangia goli moja tu.
Okay.
Goli 19 zote zimefungwa na Young Africans. Kwa unaweza kuona Young Africans anaenda kukutana na kibonde wake kwenye wale vibonde ambao walikuwa wanapiga chuma 5-5 pamoja na yeye Tanzania Prison.
Ndio. Tanzania Prisons. Yes.
Lakini angalizo na tahadhari pia, timu hizi ambazo zipo chini zinajipapatua kushuka daraja, kuna wakati pia huwa zinaamka.
Kuna muda zikiamua kushikilia msuri zinakuaibisha, zinakuacha wazi.
Yes, zinakuaibisha kabisa. Kwa hiyo tahadhari kwa kocha Pedro Gonçalves katika huu mchezo, lazima pia asiingie kwa kuangalia kwenye makaratasi upo vipi, bali inabidi aingie Akiwa anajua kwamba ana deni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Yes, nimetoka kuzungumza kwamba wana mechi tatu wametoa sare mfululizo.
Kabisa kabisa. Very sure.
Yes, kwa hiyo hii ni mechi ambayo Young Africans wanahitaji zaidi kupata ushindi ili kurudi katika ile rhythm yao ya muda wote. Wakati huo pia kesho mpinzani wake ama wapinzani wake kwa maana Young Africa, Azam na Simba wanacheza.
Yes.
Kwa hiyo yeye kwanza inabidi apate ushindi, alafu then atakuwa na hesabu katika mchezo wa kesho. Kama leo hatofanya vizuri, kwa maana atadondosha pointi 2 ama 3, basi inaweza ikawa ni ngumu sana kwake, kwa sababu kesho kama akishinda Simba anaenda kumshusha pale juu, kama atashinda tena kipolo chake ambacho kinafata. Lakini pia kama atashinda Azam pia atakuwa anamsogelea. Kwa hiyo mchezo huu ni muhimu sana kwa Young Africans kuweza kupata ushindi, na wana uwezo huo wa kupata ushindi mbele ya Tanzania Prisons.
Wana uwezo huo wa kupata ushindi mbele ya Tanzania Prisons wa jela jela kutokea pale Mbeya. Ni maneno ya Katalambula Yusufu, miongoni mwa wachambuzi ambao tuko nao, lakini bado tunasalia hapo hapo kwa Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, ili aweze pia kutuelezea namna ambavyo ametazama mchezo huo na kuwaona kama vibonde Tanzania Prisons na kuipatia nafasi kubwa Yanga. Je, Katalambula Yusufu, nadhani ni vyema mwalimu wa Young Africans akaingia na kikosi cha namna gani kwenye mchezo huu ili kuweza kuzimaliza dakika 90 mapema kweli kweli. Ikumbukwe kumekuwa na maneno mengi juu yake kocha wa klabu ya Yanga, inaonekana kama vile kazi yake bado haijatukuka. Wako ambao wanaosema muda apewe, huenda akajirekebisha na akafanya vyema, lakini wengine subira imekuwa changamoto kidogo, wanaomba leo kesho afukuzwe na watafurahia kweli kweli. Nishawahi kusikia mashabiki wengine wanasema akiondoka atakula wali kuku kama sehemu ya kusherehekea juu ya kuondoka kwake, kwa sababu hawaamini na hawajawahi kuelewa uwezo wa kocha huyu. Sasa nini afanye kwenye kikosi ambacho yuko nacho? Aingieje mwalimu ili kunusuru hayo mazingezinge na maneno ya mashabiki pamoja na wanachama wasiomtakia mema?
Mengi ambayo yanazungumzwa kumuhusu yeye ni aina yake ya uchezaji.
Ndio.
Ipo tofauti na vile ambavyo Young Africans wanacheza.
Sawa.
Young Africans style yao ya uchezaji ni kupossess mpira tangu alivyokuja kubadilisha mtazamo ama mchezo alivyoondoka yule kocha South Africa ambaye pia aliondoka, kuna maneno alizungumza ambayo si mazuri.
Okay.
Kijiti alivyokuja kukichukua kocha Nasreddine Nabi ndio akaanza safari ya kuibadilisha Young Africans kutoka kwenye mpira wa counter attack na kuja kwenye mpira wa kupossess. Lakini amekuja huyo Pedro Gonçalves, style yake ya uchezaji imekuwa ni tofauti, na utofauti pia umekuja zaidi pale ambapo alivyoamua kubadilisha mfumo kutoka kwenye 4-2-3-1 na kuja kwenye 4-4-2.
Ndio. Ndio.
So kwanza kama mwalimu hatakiwi kubadilika kwenye mpango kazi wake kwa ajili tu eti ya maneno ya watu.
Ndio.
Inabidi abaki katika mtazamo wake, falsafa zake na mipango yake kuhakikisha anapata ushindi.
Sawa. Sawa.
Na leo hii kocha kwanza, mpaka sasa hivi Young Africans wameshapata furaha mbili.
Okay.
Furaha ya kwanza kushinda kesi ya Mohamed Damaro Kamara.
Ndio. Damaro Kamara.
Yes. Na furaha ya pili ni kurejea kwa baadhi ya wachezaji kama Dep.
Okay.
Tumeona pia Mzize ameanza mazoezi mepesi, lakini pia tumeona Ibrahim Abdullah Bacca naye katika ile Media Day Young Africans tumeona naye akifanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo kurejea kwa hao wachezaji imekuwa furaha kwa upande wao Young Africans, lakini pia kushinda kesi ya Frank Damaro pia Mohamed Damaro pia imewaongezea kitu. Wanaenda kucheza katika huu mchezo wakiwa wameshasahau kama walitoa sare tatu. Kwa hiyo lazima mwalimu aingie na kikosi kazi, acheze kama fainali, ikiwezekana pia kama kuna haja ya kushinda magoli mengi basi wafunge hao magoli mengi, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza kaja kutai pointi wakaangalia goal difference inasemaje. Kwa hiyo golini tunajua bani ya Djigui Diarra, kwa hiyo naona Masalanga ataenda kukaa katika milingoti mitatu, lakini upande wa kulia Israel Patrick Mwenda atakaa kwenye eneo hilo, na upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe atakaa kwenye eneo hilo. Ibrahim Abdullah Bacca amerikava, lakini hawezi akaingia moja kwa moja. Ukiangalia anaenda kucheza na moja ya timu ambazo ni kibonde, lakini huwa zinabadilikaga sana akichezaga na wakubwa hawa wa timu za jeshi huwaga anakuwa tough sana. Kwa hiyo Labda haja kuingia kwa baadaye, lakini mwalimu aendelee vile vile na Frank Assinki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye viungo wanne, kwa maana anacheza 4-4-2, kwenye wanne pale Damaro Kamara atakaa kwenye eneo la namba 6, kwenye eneo la pembeni yake kwa maana namba 8 yake itakuwa ni Duke Abuya, na upande mmoja atakaa Okelo na upande mwingine atakaa Mudathir Yahya Abbas, alafu juu kwenye washambuliaji wawili Prince Mpumelelo Dube pamoja na Dep, kwa sababu tayari amesharudi na anao uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu ataingia hivyo, naona kabisa ushindi unapatikana tena wa magoli mengi sana kwa klabu ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prison.
Ushindi utapatikana mwingi kweli kweli kwa klabu ya Yanga dhidi ya Africa Lyon. Mambo ni mazito kweli kweli. Ni Tanzania Prisons Katalambula Yusufu, African Lion ya nini tena wana kimanumanu hao unawataja ama ndio umevurugwa baada ya kupigwa bani kule Facebook?
Umejua?
Bwana, nageuza karata hii upande wa pili kwa mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga kwa maana ya Kadege Master Shibobo. Atueleze vizuri bwana Kadege Master, huu mchezo wa kwenu nyinyi bwana, vipi kwanza yaliyomo yamo ama unachungulia huu mchezo kama sare nyingine kwenu? Shughuli nzito kwelikweli, mmekuwa watu wa vijola nyinyi. Siku hizi mnatoa sana vijora, yani sare zinaongodhana kama vile mna sherehe leo baba mkubwa, kesho baba mdogo. Ushindi kwenu kwa sasa hivi umekuwa mnausikilizia kwenye bomba, mkipata mmepata, lakini mkikosa ndio maisha ambayo mmeyazoea.
Kama alivyosema mchambuzi hapa Katambula kwamba tunakwenda kucheza na timu dhaifu.
Yes. Okay.
Lakini angalizo kwamba Prison tulishawafunga kipindi kile mpaka ikawa mgogoro, wakaenda si Tabora, wakapotea, si wakaenda wapi, walipokuja Dodoma tukawafunga.
Ndio. Ndio.
Sasa safari hii kwa sababu wao wanataka kushuka daraja.
Yes.
Kwa hiyo wataongeza umakini mno.
Very sure.
Wanajua kama wataendelea kupoteza hizi mechi, wao watacheza championship.
Very sure. Ndio.
Na timu za majeshi hicho kitu ndio hawakipendi kweli kweli.
Sawa.
Kwa sababu majeshi ili ni kama burudani yao.
Sawa.
Baada ya kufanya kazi ngumu za kiserikali wanakuwa sana burudani.
Yes. Ndio.
Sasa burudani yao ni mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utapokuwa championship, yani Tanzania nzima itakuwa imeshangaa.
Okay.
Na hamna timu nyingine ya jeshi zaidi ni wao katika majeshi ya prison au magereza na JKT. Unaona majeshi yalipokuwa kila jeshi na timu hiyo moja, ni utaratibu wa TFF.
Moja.
Kwa hiyo hawatakubali timu yao ishuke.
Ndio.
Kwa hiyo wataongeza makini mno.
Ndio.
Na najua leo watakuja kwa nguvu.
Sawa.
Kwa kuangalia wenzao walishapata draw kama 3 au 4 hivi. Na Yanga lengo letu tutangaze ubingwa mapema sana.
Okay.
Sisi hatugombei ubingwa.
Kwa hizi sare sare hizi na draw mnazozipata hizi, ndio mnatakiwa mtangaze ubingwa mapema ama mna mpango wa kubadilika? Maana mimi kama naona mbadiliki mtaendelea hivi, ubingwa mtausikia kwenye bomba Katalambula. Tuongee ukweli. Yanga kama utaendelea kupata hizi sare na suruhu zisizokuwa na kichwa wala masikio, alafu kwenye media mnatamba mnataka ubingwa, ubingwa huo mnauota huo. Mbadilike.
Sawa sawa. Na ndio maana tuliweka kikao.
Ndio.
Tumeligundua hilo. Kwa sababu sisi hatugombei ubingwa.
Sawa.
Tunatetea ubingwa.
Very sure.
Kwa hiyo tukaweka kikao.
Sawa.
Tukawa tumeligundua kwamba Simba sasa anakuja mbio kutaka kulichukua ile kombe.
Okay. Ndio.
Azam vile vile yuko nyuma anataka kulichukua ile kombe.
Yes.
Kwa hiyo tunataka tuongeze ubora. Na ndio maana nimefurahi sana hapa kuniambia kwamba majeruhi wote sasa hivi wanarudi sasa.
Okay.
Kwa hiyo wanaporudi Yanga irudi kwenye ubora wake. Na mwalimu tumeongeza. Umeona?
Yeah.
Tumetumia plan B sasa hivi, tumeongeza mwalimu ili mbinu ziongezeke.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokuambia kuanzia leo ni pointi 3, kila anayekuja mbele ni pointi 3, pointi 3, pointi 3. Mpaka tunatangaza ubingwa.
Nini sasa unawaambia mashabiki wenzio wa pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuelekea mchezo huu wa leo baada ya kuongeza mwalimu huyo ambaye imemsema mlimuongeza alikuwepo pale pale kwenye benchi la ufundi? Nini hasa ambacho sasa unawaambia mashabiki na wanachama wa klabu yako ya Young Africans, Kadege Master?
Ninachosema kwa mfano kama leo tunacheza KMC kule Mwenge.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wote waliko majirani na pembezoni wa jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Tukutane pale. Sawa bwana, saa 12:30. Tuweze kuishangilia Yanga yetu tupate pointi 3.
Sawa.
Kwa sababu wachezaji wanapokuwa 11 wa 12 ni mashabiki.
Very sure.
Pamoja na mimi.
Very sure.
Kwa hiyo twende pale tukashangilia timu yetu tuchukue pointi 3. Kesho tunahamia Chamazi.
Ndio.
Kwenda kuomba Mungu Azam ashinde kwa vyovyote vile. Ili nini sisi tukae pale juu kwa raha zetu wanavyosema. Kama tutafanya mchezo, Simba watalichukua ile kombe. Kwa hiyo tuwe wamoja. Kuanzia viongozi, mashabiki, wanachama. Twendeni oya oya, tuhakikishe Yanga inachukua kombe lake au tunachukua vikombe vyetu.
Simba wamejipanga kweli kweli mwaka huu. Ili dirisha dogo Simba wamekuwa bora bora kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Kama tutacheka cheka tutafanya uzembe uzembe hapa, kombe litaondoka. Na Prison nao wanataka kushuka daraja.
Ndio.
Nao leo watakuja juu. Na wao hatuchezi na wao tu. Unajua watu washindwa kuelewa. Sisi leo hatuchezi na Prison tu. Tunacheza na Simba, tunacheza na Azam, tunacheza na wale Singida Big Star. Hao wote tunacheza nao mechi hao. Wote hao. Umeona bwana? Wote tunacheza nao nini? Mechi.
Okay.
Kwa hiyo tuwe makini kweli kweli, mwalimu awe makini na majeruhi kwa sababu amerudi, tunaomba Mungu na waendelee kupona, timu iwe imara.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo Kadege anazungumza namna ambavyo wanatakiwa wawe wamoja, waungane kweli kweli kuhakikisha wanaboresha kikosi chao na kupata matokeo mazuri ya ushindi. Mwalimu wajitafakari, wapi alikuwa anakosea, ameongezewa mtu, basi waungane na wao kuboresha kikosi hicho cha wananchi. Lengo ni kufanya vyema kweli kweli kwenye haya mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kadege Master anasema wao hawakwendi kugombania ubingwa, ila wanataka kutetea ubingwa ambao wako nao mara nne mfululizo kama si mtawalia. Hivyo ndivyo ambavyo Kadege anazungumza. Mimi nakukumbusha wakati tuko hapa studio bado tunaendelea kuzungumza, mvua zinaendelea kunyesha kweli kweli, na tunaambiwa tuchukue tahadhari kadha wa kadha, lakini miongoni mwa tafakari ambayo unatakiwa uifanye kabla ya tahadhari yoyote ni kuangalia, je, usalama wa familia yako unapoishi pako vizuri, nyumba haivuji? Kama umepanga na inavuja, basi mwambie baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba ama shangazi mwenye nyumba, bwana, wasiliana na Bati Quality tutuwezekee nyumba hii, usije tutafutia maafa na sisi tukapoteza vitu vyetu vya thamani kubwa kwa gharama nafuu. Unapata bati sasa tuna ofa kwa shilingi 22,000 tu, unapata bati original yenye warranty ya miaka 10, sio miaka 10 warranty, lakini unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, kule mkoani pia fanya tafakari, je, wazazi wangu ama walezi wangu wanalala sehemu nzuri? Kama sio nzuri, basi waboreshewe. Ikiwa bahati nzuri kutokea kwetu tunasafirisha, zinafika mpaka huko mkoani kwa gharama nafuu. Nambari ya simu ya kupiga ili upate bahati nzuri ni hiyo hiyo ya 0715 18 66
0715 18 66
6 6
72 ni
72
7 2.
0715 18 66 72.
0715 18 66 72.
Bwana, ukipiga hiyo namba tutakuhudumia vizuri kweli kweli. Na sisi Bati Quality tumesema kwamba safari hii hatutaki pesa, tunataka sifa.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo tunasema, ndio maana tumepunguza bei, tunahudumia watu kama bure.
Yes. Na yeah, taarifa ambayo nipo nao pia kutoka Bati Quality,
Yes, sawa.
mchawi hatui kwenye bati.
Kabisa. Bati ya Bati Quality ile hatui mtu yoyote.
Hatui. Hata kukatiza na ungo wake akatiza.
Akatizi.
Kwa watu wa mkoani kama mnapitia changamoto hiyo, basi chukua Bati Quality afu weka juu.
Unamka umechoka babu? Chukua Bati Quality.
Chukua Bati Quality.
Hamna anayekatiza pale. Wala karagosi. Bati zina ulinzi.
Kabisa.
Bwana, tumalizie Katalambula.
Yes.
Unafikiri Yanga anaweza pia watu leo wakamshikilia msuli na kuushusha na kuacha nyeti wazi?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuacha Kimara.
Nyeti. Siku hizi nyeti zimekuwa zinawindwa.
Ukishikwa bega tu, ukishika bega tu.
Unani zimeondoka.
Nyeti sasa hivi zinawindwa kweli kweli. Kwenye pikipiki watu hawataki wakae karibu karibu. Mtu anaogopa nyeti zake bwana. Imekuwa kama kwenye sinema siku hizi. Ukizubaa nyeti haipo. Vipi bwana wewe?
Sidhani kama inawezekana kweli.
Ndio.
Sidhani.
Mimi kwenye gari yangu sasa hivi simpi mtu lift bwana.
Kwa nini?
Ah wewe.
Unaweza kujikuta una.
Unaweza kujikuta una. Na kuacha Buguruni nafika Temeke sina.
Alafu inarudi la irudi.
Hairudi babu.
Kama ikitoka imetoka hiyo.
Yeah. Hata ikirudi sio kama ile, usikie watu wanalalamika huko. Mtu kachukuliwa baba kurudishiwa mtoto. Bwana Kadege, nafikiri ni wakati mzuri sasa wa kushuhudia dakika hizi 90 na tutazitangaza hapa hapa pia. Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wawe tayari kwa ajili ya kutusikiliza. Sisi ndio sisi na tunafanya sisi, alafu wengine ndio watakuja kuiga vipindi vyetu. Vimenyoka kweli kweli, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Yeah. Sahihi.
Juzi tumetoka kuwanyosha kwa jeshi la Damaro Kamara kabla hata ya hukumu ya nani, sisi tulikuwa tushanyosha.
Hata ile imenyooka. Na tuliwaambia mapema kwamba hii itakula kwenu.
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Bana, sawa, endelea kujamvika na salama ndio ufalme wa maokoto kwa sasa. Mikeka mizuri kweli kweli, odds Zilizoshiba unazipata hapa hapa. Hakikisha pia haukosi kupata mikeka ya kila siku ni 1,000 kwa siku, lakini shilingi 5,000 kwa wiki, bila kusahau 30,000 inakuwa kwa wale wateja wa VIP. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. 15,000 kwa wale wateja wa mwezi. Ukilipia hiyo 15 yako unaendelea tu kutengeneza maokoto yako tu, unatengeneza fedha zako na enjoy kweli kweli. Lakini nikwambie kwamba Kavido House of Switch Code wanakupatia nguo nzuri kweli kweli, mabingwa hao. Kavido bwana wanahakikisha wanapendeza kuelekea Pasaka hii, na wewe usikae kinyonge, usikae hovyo hovyo, usijiulize kwa nini upendezi. Kupendeza unapendeza, lakini je, unapata wapi nguo zako? Hapo ndo kwenye swali la msingi, sio unaenda kuchagua chagua kwenye maduka ambayo nguo hazina hata viwango bwana.
Kwa sababu kuna nguo na quality.
Umeona bwana. Lakini bila kusahau Easy Pads ni taulo nzuri bora bomba kabisa za kike ambazo siku hizi wanawake wanakuwa huru kweli kweli wanapotumia taulo hizo za kike za Easy Pads. Easy Pads wanakuambia kwamba taulo hizi hazina mpinzani kwa sasa. Kwa hiyo hakikisha unapata taulo hizo nzuri bora na bomba ili uweze kuenjoy kweli kweli. Vini Nkolomboka ndio habari ya mjini bwana.
Mjini.
Ukionja lazima urudie tena. Katalambula Yusufu umecheka kweli kweli baada ya kusikia Vini Nkolomboka.
Mboka hiyo ni hatari.
Kolomboka.
Hiyo hatari hiyo. Kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mimea ya asili tu.
Ifa vizuri.
Ina tangawizi, ina asali, ina karafuu na pilipili manga.
Pilipili manga.
Hatari babu hiyo.
Hiyo hatari.
Sasa hii ukinywa Vini Nkolomboka unarudisha heshima nyumbani.
Nimekwambia ni balaa.
Ile
Ulipata nzuri?
Mimi mwenye miaka 65 nilijaribu juzi hapa nikasema ngoja nijaribu, nikapiga vini mkolomboka.
Hiyo ndo vini.
Basi shemeji yako nyumbani aliuliza, leo umekula nini?
Na tengine watu mnalalamika watu wanabeba nyeti.
Kimara.
Sasa
Kimara inabidi wapate vile.
lazima watu wapelekee vini. Gonga vini. Gonga vini.
Haiondoki.
Nyeti haiondoki. Bwana, Unoplus Tanzania Limited ni watengenezaji na wasambazaji wa magodoro yote ni chapa ya Banko, kwa maana Banko Loyo, Arusha Deluxe, bila kusahau godoro lenyewe la Super Banko, godoro la Victoria pia yote yanazalishwa na wao. Magodoro haya ni mazuri kweli kweli, hayaumizi kichwa, mgongo, shingo wala kiuno. Magodoro ambayo utayatumia utaenjoy pamoja na familia yako. Super Banko bwana anakuambia ukinunua godoro lazima upate na ofa kibao. Sasa sogea kwenye maduka yote ya magodoro ili uweze kuulizia godoro linalozalishwa na Unoplus Tanzania Limited, yani lile godoro ambalo lina chapa ya Banko. Magodoro yetu ni Banko Loyo, Victoria, Arusha Deluxe, lakini Super Banko. Yote haya unayapata kwa gharama nafuu kweli kweli. Haya ndio magodoro bora kuwahi kutokea kwa sasa. Hakuna godoro lenye density ya 32 zaidi ya godoro la Banko Loyo pekee. Warranty ya miaka 8, hakuna godoro namna hiyo, lakini unapata kwenye godoro la Banko Loyo. Arusha Deluxe yenyewe ina density ya 24, bila kusahau ina warranty ya miaka 5. Sisi bwana hatubahatishi sokoni, bali tunatengeneza kilichokuwa bora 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 zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamba na kusema namna hiyo. Jina langu naitwa Nicholas John, nilikuwa na hapa Katalambula Yusufu, bila kusahau Kadege Master, na mimi sina la ziada. Moja kwa moja nirejeshe matangazo haya studio, tutaungana tena kuzitangaza dakika 90 mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Ala.